Nyota wa filamu na muziki nchini Tanzania, mjasiriamali Shilole ameweka wazi mpango wa kutafuta mtoto na mume wake Romy 3D, na hayo aliyaweka wazi kupitia kwenye kipindi cha Big Sunday Live kinacholuka kila Jumapili ndani ya Wasafi TV. Kutokana na kunenepa kwa Shilole, watu walianza kusema kwamba Shilole huenda akawa mjamzito, lakini Shilole alisema kwamba kule kulikuwa ni kunenepa tu na sasa ndio rasmi wapo wanatafuta mtoto na mume wake Romy 3D. Lakini pia Shilole amekataa kauli ambayo aliwahi kuitoa miezi 7 iliyopita katika kipindi hicho hicho cha Big Sunday Live ya Wasafi TV kuwa anataraji mtoto na kusema kuwa anakumbuka ahadi hiyo kweli, lakini sasa ndio wameanza rasmi mchakato wa kupata mtoto. Na mnukuu kama alivyosema, mnanifuatilia sana, mtu asile akashiba wala asiheme, niko na vitu vingi, nina shishi food na kula vizuri, napata penzi zuri, sina mkopo, ndio maana nanenepa. So kama mlihisi ni mimba, ule ulikuwa ni mwili, lakini sasa hivi ndio rasmi tupo tunatafuta mtoto. Hayo ndiyo ambayo aliyazungumza msanii Shilole katika kipindi cha Big Sunday Live kuhusiana na swala la kutafuta mtoto na mume wake Romy 3D. Lakini pia ile kauli ambayo aliwahi kuitoa miezi 7 aliweza kupita nyuma katika kipindi hicho hicho cha Big Sunday Live, na vile ambavyo watu walikuwa wakidhania kwamba ana ujauzito kutokana na kunenepa. So kwa wewe shabiki wa Shilole, tarajia mtoto, tarajia mimba kutoka kwa Shilole kama hivyo alivyosema, wapo katika mchakato rasmi na mume wake Romy 3D, na huenda hata umwaka usiishe tukapata rumors kwamba tayari Shilole yuko na ujauzito. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.